Huu mti unasaidia zaidi ya magonjwa 12, lakini la kwanza nitaelezea kifupi tu. La kwanza linasaidia mambo ya uzazi. La pili linasaidia mambo ya michango ya ndani kwa mama na kwa wanaume. Umeona bwana? Hili linasaidia kukuza watoto wasiokuwa. Mtoto amezaliwa kisha hakui. Wenzio waliozaliwa pamoja wamekuwa na wameenda kwa wanaume zao, yeye bado. Au mtoto wa kiume amezaliwa, wenzie wote ni wakubwa wazima, umeenda kuoa kwa yeye ni bado ni vile vile. Kwa hiyo huu unamsaidia kumkuza. Maana kumkuza ni maana ambaye yani unampa ukubwa. Sawa? Huu mti unachukua mizizi. Mizizi hii unaitabania kama jinsi ilivyo. Unachukua kishanga chekundu, unachukua kishanga cheupe, unachukua na unga. Sawa? Ukishamaliza unachukua kuku rangi aina yoyote, au mweusi au mwekundu, basi unachukua wale, unakuja navo kwenye huu mti. Basi utakuja hapa kwenye huu mti unasema, mimi nimekuja we Mninga Makoba. Sawa? Mninga Makoba, nimekuja nina shida na wewe. Na mtoto mimi hakui, au na mzazi hazai. Kwa hiyo naomba wewe mwenzangu ndio mganga wa kumwagua yule mgonjwa ambaye asioshika mimba na asiotoka na ugonjwa wa tume kama wa ugonjwa wa kina mama. Nafikiri mnafahamu, bila kupata hiyo huwezi kupata mtoto. Kwa hiyo unaongea na huyu jamaa. Ukishaongea hivyo unachukua jembe unachimba. Sawa? Unachimba ule mzizi tayari. Ukishamaliza usikate bila kuweka vile vitu ambavyo nilivyokuwa nimekuagiza. Unachukua kishanga cheupe unaweka kwenye ule mzizi, unazungusha hivi. Sawa? Ulipoishia ushanga ndipo utakuja kufanyaje? Kukata huku na huku. Ukishamaliza kukata vishanga vile vyeupe vote umemaliza pale, unaweka pembeni. Unachukua kuku.
Rangi gani kuku?
Kuku rangi yoyote ila awe mwanamke. Basi ukishachukua ile kuku unamkata kidole. Kwa sababu hapo huwezi ukamchinja kuku akafa hapa hapa, haiwezekani. Unamkata kidole, unanyunyiza kwenye ile mzizi ambao uliochimba. Basi ukishaenda nyumbani unaupalula vizuri, unaukata, unafunga fungu, unampa mgonjwa, anachemsha, anakunywa. Yale akishakunywa kikombe cha kwanza, maana anatakiwa anywe kutwa mara tatu. Akishakunywa kikombe cha kwanza, yale maji atakayebakia kwenye kikombe, kwenye sufuria, unaweka kwenye chupa ya maji safi. Ile chupa ya maji safi unapoweka pale, unatoboa katundu kama mwanamke haendi siku. Sawa? Unatoboa katundu. Ile chupa unaifunga kamba, alafu unaning'iniza hapa juu kwenye pao ya nyumba. Yale maji yanakuwa yanatoka taratibu. Ikishafika mchana, anachukua ile dawa, anakunywa tena, alafu anarudisha wapi? Pale. Usiku ikishafika, anachukua tena anakunywa, anairudisha wapi? Pale pale. Akilala mpaka kesho asubuhi, anakuja kuona dalili ya maisha yake, anafanyaje? Anayaona.